How drivers in Nairobi were caught off guard by floods. Imekuwaje tumepoteza gari 70, 70 cars were swept away. 70 cars were swept and damaged. How drivers were caught unaware by floods and areas you must avoid. These are some of the areas you must avoid, and that's what I'm going to focus on in this video. So please stay with us, also subscribe. Many drivers in Nairobi were caught by surprise when floods suddenly filled the roads. Some cars stalled, others were swept by water, and many drivers were stuck for hours in traffic, including me. I stayed around Ngara from 8 p.m. to 1 a.m. in the morning. And not only me, we were so many. In traffic, we were so many, and that was so hectic. Now, heavy rains can quickly turn normal roads into dangerous flood zones. Keep that in mind. Hata place tu mzuri, heavy rains can quickly turn normal roads into dangerous flood zones. Many drivers think they can pass through water safely, but floods often rise very fast and catch drivers unaware. Kuna wenye walipatikana tu kwa jam. Kuna watu walipatikana tu kwa jam. Some were on traffic, some were waiting, some in parking zones, parking lots and all that. So here are some of the places you should check right now because the rains are still here. So make sure, even if you are parking your car somewhere, make sure you check on these areas. Make sure you don't park in such areas, and also some cautionary measures that you should check on. We are going to give you all that in this video. In Nairobi, there are several situations and locations where drivers must be extremely careful during heavy rains. You must be extremely careful. Hizi ni area zenye ukipatikana we jua. Uliona kuna dereva hadi alikufa akiwa ndani ya gari. Kuna dereva alishindwa kushuka, alifikiria haitaingia kwa gari maybe. Please, kaa rada. Flooded parking areas. Drivers should avoid parking in low-lying areas. Avoid parking in low-lying areas. Flood water can quickly fill parking spaces, especially. Floods can quickly fill parking areas, especially basement, roads near rivers, and low ground areas. Make sure you don't park in such areas. Hata ukienda kulala, usiache gari yako kwa areas zinakaa hivi. Underground parkings unaweza kuja upate gari yako inakaa msheveve hapo juu. When water enters the car's engine or interior, it can cause serious mechanical damage. Always try to park in higher ground during heavy rain. Sai, angalia parking yako. Hata kama unaishi hapo, unaishi first floor, lakini gari inabaki hapo basement, make sure umekaa rada sana, ama utafute higher grounds upark gari yako for the time being, ama utapata gari jo imezama. Always try to park in higher ground during heavy rains. Number 2, traffic jam flood area, flood zones. Hii ndio ilizama na madereva wengi. Traffic jam flood zones. Hii ndio ilizama na madereva wengi. Umefika pale umeona maji, unasimama hivi, gari ingine, gari ingine, alafu mnakwama hapo. Noma. Floods become more dangerous where there is heavy traffic. Very dangerous. Hakuna kenye utafanya. Kama mimi nilikaa kutoka saa 2 Ngara, Hatukuenda mahali saa 2 mpaka saa 7 usiku. Jiulize tungeenda wapi in case maji ingetokea hapo. When cars are stuck, drivers cannot turn around. Water levels may keep rising. Engines may stall in the middle of the road. If you see a flooded road ahead, avoid entering the traffic jam. Geuka mapema. Usingoje ati yo hii maji ni kidogo, ni penye nimesimama kumekauka. Hiyo maji ina grow. Hiyo maji ina come. Brother, geuka, piga hata wrong side, toka hapo. Kama at least. Ongea hata shuka, heri unyeshewe. Ongea na madereva wenzako, waambie hii maji inaweza kuja. Turudi nyuma kidogo. Turudi rudi nyuma. Anza mapema before hiyo maji ikue. 3, roads near rivers and drainage channels. Kama unaishi karibu na mto jo, kaa rada sana. Areas near rivers and drainage systems can flood quickly. When rain is heavy, heavy rivers may overflow and water spreads into nearby roads. Heavy rains may also break the river banks or even the drainage system. So kaa rada sana kama unaishi hizo area ama umejipata kwa hizo area, usingoje hata kama maji ni kidogo, usingoje kama kuna jam, turn. So when rain is intense, drivers should slow down and avoid these areas when the rain is intense. Roads near rivers and drainage channels. Kaa rada nayo sana. Number 4, underpasses and low roads. Underpasses and roads built lower than surrounding areas are flood traps. Underpass. Unaona hiyo underpass una underrate hiyo ni noma. Hapo ukipatikana, hata zingine zinakuanga na road signs. Angalia road signs utaziona. Underpasses and low roads are dangerous. They are flood traps. Kaa rada kama dereva. Water collects there very quickly and many drivers enter the water realizing how deep it is. Unaelewa? Some drivers enter this low ground underpasses. Even they end up realizing that the water is deeper after they are inside these waters, or they might find themselves in traffic and this water might grow quickly. So make sure uko rada ya hizi places mbaya sana. This can cause engine damages, cars getting stuck and dangerous situations for drivers. Mazee, kaa rada ya hizi places mbaya. Hizi ma underground, hizo ma underpass. Usijipate kwa underpass wakati wa mvua. Achia watu wa nduthi wajikinge. Jua wakiona ni kubaya wanajitoa haraka haraka, lakini wewe wa gari, jam ikikupata hapo ni wagwan. Nduthi inaweza toka haraka haraka. Number 5, roads with poor drainage. Uliona pale hivyo Chiromo. Chiromo ilikuwa moto. Kwa nini? There is a road construction going on around Chiromo, and also there is a small river that sometimes break its banks, and that also caused a lot of problems. Some roads flood simply because drainage systems cannot handle heavy rains. Potholes, broken roads, and debris. Safety advice for drivers. Let us give you some of the safety. Hizi ni vitu lazima uangalie before uingie hizi area ama ukijipata hizi area. Avoid during heavy rains, avoid flooded roads, park on higher grounds. Jaribu venye utajitoa hapo haraka iwezekanavyo. Be careful in traffic jams near flood water. Avoid underpasses and roads near rivers. Hey, tunaimba kama kwaya. So wewe kaa tu rada. Tumeimba kama kwaya. Keep this in mind, itakusaidia mbaya mbaya mbaya. Avoid hizo area, avoid. Eh? Be careful in traffic jams near flood water. Avoid underpasses and roads near rivers. Avoid flooded roads. Park on higher grounds. Eh? Floods can happen very quickly and many drivers only realize the danger when it is already too late. Madereva wengi uliona magari mingi zikikwama mali kama pale hivyo Kirinyaga Road. Hizo magari si ati dereva walienda hapo kama kuna maji, no. Hizo area dereva walifika pale kama hakuna maji, maji ikaanza kukua na hao wakaneglect. Baadaye wanajipata wamezama ama gari imeanza kuzama na gari haiwezi toka, huwezi gurumisha gari, unajipata kwa noma. So kaa rada, jifunze. Na pia ukipata traffic wakati wa floods, wachana na shortcuts. Heri ungoje place unaona iko sawa, ngoja hiyo traffic penye wengine wanaingoja, unaweza pata venye utasaidiwa. Ukijipata huko downtown kwa mashimo, hata wakukusaidia kuna juu downtown hakunanga watu. So kaa na watu, at least utasaidika. Mazee, maisha ni muhimu. Floods can happen very quickly and many drivers only realize the danger when it is already too late. Being alert and avoiding high risk areas can protect your car, money and your life during heavy rains. Maisha. Ndio maana nimekwambia jaribu ukue kwa area zenye at least kuna watu. Acha kuchange change ati ukiona traffic Uhuru Highway umeenda huku, ukiona traffic huku umeenda huku, hautasaidika. Uliona ile gari ilikuwa ina watu walikuwa wanashikwa mikono Mombasa Road, walisaidika juu watu walikuwa wengi. Lakini uliona magari zingine watu wakikwama juu ya magari, Pale Grogan. Juu Grogan hakuna watu hiyo masaa, ilikuwa usiku, watu wameenda home, mechanic wote wameenda home, hakuna wa kukusaidia. So make sure umefika, umetumia barabara, at least kuna watu utasaidika, hata na mawaidha, hata nduru ya watu inaweza kukuchanua mazee kadere. Nduru ya watu, acha kuchange change lane. Kuna siku niliingia last year, eh? Niliingia kwa nini? Kwa maji mbaya sana pale Eastleigh, hadi iliingia ndani ya gari. Na hiyo ilikuwa pale Mratina, na nilikuwa nimehepa jam. Kuhepa jam, nafikiria mimi ni mjanja, nilijipata kwa mix ya maji. So make sure you don't change roads wakati wa mvua, juu hakuna place hakuna jam, kila mahali kuna jam. So kaa rada sana. And also please, I post such videos every day, every week. Please subscribe to our channel, give us a like, leave us a comment, and also tell us if your car was stuck in Nairobi or you are facing the damages, you are taking care of the damages of floods, or gari yako iliingia kwa maji. Tell us in the comment section. Thank you.